Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa wana TMCS wote na wageni wote waalikwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi nimeambiwa niwasalimie na kukaribisha wote katika kongamano hili. Basi nitasema machache, Baba Askofu, mkiniruhusu, kuhusu TMCS. TMCS Tanzania ilianza muda mrefu, lakini haikuwa na nguvu. Tulifufua mwaka 2010 na kikao kilifanyika Bunju. Wana TMCS waliohudhuria walikuwa 38 Tanzania nzima. Mwaka 2011 kikao kilifanyika pia huko huko Bunju, waliohudhuria walikuwa 25. Kwa hiyo tulikuwa tunashuka, tukajiuliza maswali, kwa nini watu ni wachache namna hii? Kwanza ilikuwa haijajulikana vizuri, na pili muda wenyewe. Ndipo tulipobadilisha mahali na muda, tukasema isifanyike Dar es Salaam peke yake, labda tutembee Tanzania nzima, na pia tubadilishe muda. Wanavyuo wengi nyakati za masomo, kwanza ratiba ni tight sana, kiwaalika nyakati zingine hawawezi kuja, wanaogopa quiz, wanaogopa mitihani. Sasa akikuta wenzake wamepita inakuwa ngumu. Tukasema tufanye kongamano tarehe 26 hadi 31 Disemba, wakiwa na likizo ya Christmas. Tukaenda Iringa kufanyia Ruku, mahudhurio yakawa makubwa, wakaja wanafunzi zaidi ya 100. Tukasema sasa labda tutafaulu. Na mwaka 2013 tulifanya Morogoro, wakaja wanachuo zaidi ya 300. 2014 tulifanyia Dodoma, walikuwa wanafunzi wengi zaidi, karibu 500 na kitu. 2015 tulifanyia Arusha. Arusha kulikuwa na matatizo ya kizuka fulani, hawakuhudhuria wengi, lakini hawakuwa pungufu ya 300. 2016 tulifanya Tabora, na ndio kulikuwa na wanachuo wengi zaidi, walikuwa zaidi ya 600. 2017 tulifanya Mwanza hapa, walikuja wanafunzi zaidi ya 700. 2018 tulifanyia Tanga, walikuwa wanafunzi karibu idadi ile ile 800 na kitu. 2019 tukarudi tena Dodoma, walikuwa wanafunzi wengi pia kwa sababu ni katikati ya nchi. 2020 tulifanyia Mbeya, walikuwa 700 na zaidi. 2021 tulifanyia Moshi, walikuwa 1300 na kitu. 2022 tulikuwa Bagamoyo, nadhani ndio walivunja rekodi karibu 1500. Na 2023 tuko hapa Mwanza, tutapata idadi kamili baadaye. Basi ndipo tulipotoka, Baba Askofu, nitaka kukupa picha kamili. Tulitoka mbali, tulikuwa wachache, lakini leo tunafurahi kwamba wanachuo wengi wanavutwa na wanajitahidi. Baba.
Askofu, hawa vijana wanahitaji malezi. Hawa ndio kanisa la kwetu, kanisa la leo na kesho. Hawa wakijengwa vizuri ni watetezi wazuri sana katika kanisa letu. Tukiwapatia mafundisho yanayowafaa kuwajenga kiroho na kimwili, watasimamia kanisa lao. Wako vizuri, wanalipenda kanisa na wanajituma. Tunaomba tuendelee kuwapa kipaumbele na hasa walezi. Nafurahi coordinator wa mwaka huu amejitahidi sana kuleta walezi wengi, amecoordinate. Tunampongeza sana. Ni kwa namna hii tunaweza tukafaulu, kwa sababu tusiposhirikiana hatutawasaidia ipasavyo. Basi baada ya kusema hayo, nasema karibuni